Naam, basi barabara kabisa, ni alasiri nyingine njema na karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza na taarifa zetu ambapo moja kwa moja kutokana na uamuzi wa mahakama wa kufutilia mbali kwa shughuli ya kuwachagua makurutu 10,000 kwa madai ya ufisadi, shughuli hiyo imeanza upya hii leo katika maeneo tofauti ya humu nchini. Na kama ilivyokuwa miaka hapo nyuma, idadi ya vijana waliojitokeza kwenye shughuli hii ya hii leo imetajwa kuwa ya chini mno.
Ni shughuli iliyong'oa nanga mapema hii leo katika maeneo mbalimbali humu nchini, vijana wakijitokeza wakiwa na matumaini ya kujiunga na idara ya polisi. Mjini Kisumu, idadi ya vijana waliojitokeza ikiwa ni ya chini mno ikilinganishwa na miaka ya nyuma, huenda kutokana na kufutiliwa mbali kwa usajili wa awali. Vijana wengi waliachwa nje kwa madai ya kutotoka mjini Kisumu.
We cannot accept, say it's Lions. This is specifically for people in Kisumu Central. And we cannot accept somebody who comes from Ugenya, for example. We cannot accept somebody who comes from Migori. So it's just we tell them, if you're coming from Migori, then you should have gone to Migori. And if you can make it, that's it. But then we cannot, because that would be now denying these people from that place a chance to be involved in the whole exam.
Mjini Embu, washiriki waliwasili uwanjani mwendo wa saa 12 asubuhi wakiwa tayari kushiriki katika zoezi la usajili wa makurutu. Changamoto kuu hata hivyo ilikuwa ni wanafunzi wengi kukosa stakabadhi muhimu za masomo. Fauka ya yote haya, wengi waliridhishwa na jinsi shughuli hiyo ilivyoendeshwa.
Most of them do not have certificates. Many have got result slips, which are not acceptable. Yeah. Others came with photocopiers, whereby we needed the original documents.
It looks okay to me. I think it is fair enough.
Kinyume na maeneo mengine, mjini Samburu vijana walijitokeza kwa wingi. Changamoto kuu ikiwa ni baadhi yao walikuwa wenye umri zaidi ya umri unaohitajika na baadhi walikosa stakabadhi muhimu.
Lakini saa hizi narudishwa na sijui kwa nini narudishwa, na niko na original certificate na ID. Living nimesahau. Na kwenda nyumbani saa hizi bado ni mbali. Sitaikuta hii kazi ikiendelea.
Imepitisha miaka kwa sababu mimi nimezaliwa 85 mwezi wa 10, wanasema wanataka 87. Nimejaribu kutoka kitambo mpaka sasa hivi, sasa hata kuna hata haja ya kutafuta tena makazi. Wacha tuende tuhustle maisha vingine.
Katika uwanja wa michezo wa Kihoto mjini Naivasha, vijana wengi waliojitokeza walipoteza fursa ya kujiunga na polisi kwa kutokuwa na vyeti vya uthibitisho kukamilisha shule, hali ambayo imekosolewa sana na viongozi wa eneo hilo.
This has been a major concern, given that from last year, the government and leadership has been telling the principals and leadership of schools to ensure that students get their certificates in time so that they can be able to apply for such jobs.
Shughuli ya kuwasajili makurutu imerejelewa kufuatia agizo la mahakama. Yadaiwa shughuli iliyoendeshwa ilikumbwa na ufisadi wa hali ya juu. Ingawa Rais Uhuru Kenyatta alitoa agizo la makurutu kufika Kiganjo, uamuzi huo ulibatilishwa, hatua iliyowakera sana vijana waliokuwa na matumaini makubwa. Mary Kilobi, Mbiu ya KTN.
Naam, kwingineko hali ya wasiwasi ilitanda mjini Narok mapema hii leo pale waendeshaji wa bodaboda walipokabiliana vikali na maafisa wa polisi. Waendeshaji hao wa bodaboda walifanya maandamano wakilalamikia kudhulumiwa na kunyanyaswa na maafisa wa upelelezi ambao wamedai kuhusisha na uhalifu katika eneo hilo. Katika maandamano hayo, barabara za mji wa Narok zilifungwa na shughuli za kibiashara kusitishwa kwa muda. Ilimlazimu afisa mkuu wa polisi wa eneo la Narok kuingilia kati na kuweza kuwatuliza waendeshaji hao wa bodaboda waliokuwa wamejawa na ghadhabu. Naam, kwingineko ni kwamba je, mbwa wana umuhimu gani pale nyumbani kando na Kuwa ni mnyama wa nyumbani anayefugwa na mwanadamu, lakini kwa bwana mmoja yeye amekuwa akiwatumia mbwa kwa shughuli mahususi ya kuimarisha usalama pamoja na kuwapa mbwa hao mafunzo maalum ya kuweza kutambua mabomu na hata vilipuzi. Elvis Kosgei na taarifa hiyo.
Tunapokutana na Solomon Kimeu katika jiji kuu la Nairobi, mfanyabiashara anayefuga majibu aina yake, na si majibu tu ya mitaani, bali ni yale yenye uwezo wa kufanya shughuli ambazo si za kawaida. Majibu haya yanadaiwa kupokea mafunzo mahususi kule Israeli na yana uweledi wa kunusa mabomu, vilipuzi na aina yoyote hatari ile kwenye kitalifa ya mita 100.
We train them what to do. We train them when to run, how to hide, how to react in case something like that happens. And in the process, we'll be able to save more lives if these things happens again, God forbid.
Pia humsaidia Kimeu kuimarisha usalama wake na wa familia yake, huku kauli mbiu ya usalama uanze na wewe ikisadifu.
You as a handler need to know, what am I looking for as a person? Because you work as a team. A dog and a dog, a dog and a handler is a team. So the handler must know what they are looking for, the telltale signs, they must be aware of their surrounding. And then the dog just comes to complement and make sure if my dogs find something, I should be able to also see whatever the dog has found. And if I cannot see it, at least I should be able to read the signs in my dog.
Uweledi wa majibu haya unadhihirika wazi kwa namna yanavyokenua meno, kunusa na kuparura maganda haya ili kudhihirisha yako tayari kukabiliana na yeyote yule. Kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara na kundi haramu la wanamgambo wa Al-Shabaab, je, majibu haya yana nafasi gani katika kuimarisha hali ya usalama?
I want to empower civilians in case, God forbid, an event like what happened in Westgate, Mpeketoni, or Garissa happened, at least they have knowledge on what to do, how to react. That is part of counterterrorism, like awareness. Like, I mean, if a guy walks into a place, basically an active shooter is a person walking into a building or any business premises or a school and starts shooting people without any reason. So that is what is facing Kenyans right now. So we need to empower people on what to do in case such a thing happens.
Elvis Kosgei, KTN.
Na kwingineko, Wakenya wametakiwa kutokubali kugawanywa kupitia misingi ya kidini. Haya yamesemwa na mbunge wa Kandara Alice Muthoni. Bi Alice amesema kwamba kuna umuhimu kwa Wakenya kuungana dhidi ya wahalifu wanaotumia dini katika kutekeleza uhalifu wao. Bi Alice pia ameongezea kwamba iwapo itahitajika kuchangisha fedha za ujenzi wa ukuta katika mpaka wa Kenya na Somalia ili kuimarisha usalama, basi ataunga mkono azimio hilo.
The Somalia border has been porous. We know that the border has been misused and abused, and that entry into our country by criminal elements of the Al-Shabaab and other gangs has been very prevalent, and that it has become very difficult for our security teams to be able to patrol, to maintain, and to secure Kenya as a nation.
Naam, itakumbukwa kwamba hapo kesho kutakuwa na kongamano maalum la ugatuzi litakalofanyika kule mjini Kisumu, ambapo naarifiwa shughuli za kiusalama zimeimarishwa pakubwa, na vile vile naarifiwa kwamba barabara zote kwa sasa zinaelekea katika jiji hilo la Kisumu. Kwa ile kupata tathmini kuhusiana na kongamano hilo, najiunga naye Victor Ogali. Victor,
Naam Daru.
naam, labda nieleze tu Kisumu kuna maandalizi gani kwa hivi sasa?
Daru, kuanzia jana wageni ambao watahudhuria kongamano hilo la ugatuzi walianza kuingia, na hii leo idadi zaidi imeongezeka. Kuna msongamano wa magari jijini Kisumu, swala ambalo hatujazoea hapa katika jiji hili la Kisumu, ukizingatia na jiji kama Nairobi na miji mingine. Na katika ukumbi wa Tom Mboya ambapo kongamano hilo litafanyika, shughuli za ujenzi, kuweka zulia, ile zulia rasmi nyekundu ambayo rais na wageni waheshimiwa watarajia watatumia, hema zimesimamishwa, meza zimepangwa. Kwa hivyo nikujuze tu ni kama 95% ya maandalizi imekamilika. Miji yote, barabara zote jijini Kisumu zimepakwa rangi, kuna mabendera ambazo zimewekwa. Jiji la Kisumu
Naam, Victor, naarifiwa kwamba kuna jumla ya wageni wasiopungua 5,000 watakaohudhuria kongamano hilo. Je, hali ya usalama iko vipi katika mji huo?
Nilipata kuzungumza na afisa mkuu wa usalama eneo hili la Nyanza, Willy Lugusa, ambaye alinielezea kuwa zaidi ya askari 200 wameongezwa na watafanya kazi pamoja na wale ambao wako hapa jijini Kisumu. Bila shaka usalama upo shwari, hata ukitembea jijini Kisumu katika barabara ya Obote, katika barabara ya Jomo Kenyatta, Oginga Odinga, utaona askari wakitembea ama kwa lugha ya Kimombo wakifanya patrol. Kwa hivyo swala la usalama limeshughulikiwa. Swala lingine pia ni kuwa zile barabara ambazo zilikuwa katika hali mbovu, itakumbukwa kuwa jiji la Kisumu kwa muda sasa limekuwa na barabara mbovu hapa nchini, lakini kuanzia Jumamosi jana, leo kuna ukarabati ambao umefanywa. Kwa hivyo pia kwa upande mwingine wakaazi wa jiji hili la Kisumu wananufaika na kongamano hili la ugatuzi. Itakumbukwa kuwa bajeti iliyotolewa na wizara hiyo ya ugatuzi ilikuwa milioni 217 na zaidi ya milioni 140 zitatumika hapa Kisumu, kwa vile watakaokuja watakula hapa, watalala hapa na masuala kama hayo.
Naam, labda katika kumalizia, katika pitapita zako za mji wa Kisumu, wenyeji wamepokea vipi kufanyika kwa kongamano hilo katika jiji hilo la Kisumu?
Hisia ni tofauti. Kuna wale ambao wamefurahia, haswa wale wanaofanya biashara kama wenye teksi, sababu wanajua watataka teksi kwenda sehemu moja mpaka nyingine. Kuna wale ambao wamepata kandarasi ndogo ndogo kama kuweka zulia pale kwenye ukumbi huo wa Tom Mboya. Wenye mahoteli hapa ama kwa lugha ya Kimombo hoteliers, wale ambao wana mahoteli, wamiliki wa mahoteli hapa jijini Kisumu wamepata kandarasi ya kidogo kupeana chakula pale, chai, kiamsha kinywa. Lakini kuna wale ambao wangehisi kuwa kwa vile kongamano hili linafanyika hapa jijini Kisumu, kandarasi zote zingepewa watu wa hapa jijini Kisumu.
Naam, shukrani sana Victor Ogale. Naona kuna utata pale wa mawasiliano, lakini yule mwanahabari Victor Ogale akitueleza kuhusu maandalizi ya kongamano la ugatuzi ambalo litaanza rasmi hapo kesho katika mji wa Kisumu, ambapo kilele chake ni kufunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta. Naam, tukiachana na taarifa hiyo, wamekuwa wakitambuliwa kwa vioja vyao pindi wanaponengua densi, na hapa basi nalizungumzia kundi la Zangalewa ambalo lilifanya mahojiano mwanahabari Lofty Matambo na kumweleza mengi kuhusu safari yao na ulimwengu wa burudani pamoja na kutumbuiza Wakenya kwa ujumla.
Sasa hapo ndo nilijiunga na Zangalewa.
Nina furaha kuwa mkewe.
Asasi ya neno Zangalewa ni nchini Kameruni mwaka 1943, neno linalomaanisha unatoka wapi. Ni neno lilokuwa likitumiwa na makundi ya kivita ili kuweza kutiana hamasa. Umaarufu wa Zangalewa ulitamba kote Africa na kufika hapa Kenya.
Mnamo miaka ya 90 kikundi cha utumbuizaji cha Zangalewa kikabuniwa. Hata hivyo, Wakenya wengi wamekuwa na dhana kwamba kundi hili halina be wala te. Lipate mtaani likutumbuize na magwanda yao, na basi hayo ndiyo maisha yao.
Nimebarikiwa, nimeoa na nikabarikiwa na watoto wawili. First born anaitwa Glenn Kimani, mdogo anaitwa Bridi Mwangi, bibi anaitwa Priscilla Muthoni.
Tulipatana na Julius Irungu Kimani, mmoja wa wanachama wa kikundi cha Zangalewa, nyumbani kwake mtaani Dandora, Nairobi. Si rahisi kusadiki shughuli aifanyayo kwa jinsi alivyo nadhifu.
Na jina la kazi mimi najulikana kama Sergeant Goigoi. Hii kazi nilianza vile tu nilimaliza shule ya upili, na hiyo ni mwaka wa 1998. Nyumbani mi ni baba na mi ni mume. Saa hiyo heshima iko.
Hata sijaipatana na mtu as in, anaangalia kazi ya mume wangu ni kama si kazi nyingine, kwa sababu wakituona huko nje wanaona ametutosheleza, so hakuna mtu atakuja. But ningeenda huko nje nijionyeshe ni kama sijatosheka, pengine wangekuja na nia hiyo.
Julius anakiri kwamba familia yake haina ikosacho kutokana na kazi aifanyayo.
Sijaandikwa kazi yoyote, imekimu mahitaji yangu yote. Hapo mbeleni hata Mwisho wa mwezi ungepata zaidi ya 50K.
Charles Alibaki ni mwasisi wa kundi hili. Mara kwa mara hufanya vikao vya kupanga ratiba ya shughuli zao.
Tukaweza kuunda chama. Ile shilingi moja anapata kila mahali, tunaweka, tunakula kidogo, tunaweka kidogo, ndipo tukaweza kununua hii ploti ambayo tuko nayo sasa hivi, ndio tunaendelea sasa kuijenga polepole pole.
Wao hutembea mtaani kama kawaida, mvuto ukiwa haba. Lakini punde wajifungapo vibwebwe, kadamnasi ya wakubwa kwa wadogo hufahamu kwamba si bure kuna mchezo. Naamini usiamini, huyu ndiye Julius Kimani tuliyemhoji hapo awali. Ama kweli zingwi zingwi lipe nguo ulijue sifa zake. Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi.
Na tukirejelea taarifa yetu ambayo ilikuwa jikoni ikitayarishwa na mwanahabari John Juma, ni kwamba mgomo wa wauguzi katika kaunti ya Mombasa umezidi kuathiri pakubwa matibabu katika hospitali za umma. Naye katibu mkuu wa muungano wa wauguzi Seth Panyako kwa sasa anaitaka serikali ya taifa kusimamia sekta ya afya katika kaunti hiyo, akidai kwamba serikali ya Mombasa imeshindwa kusimamia shughuli hiyo. Kando na hayo, polisi mjini Mombasa wametaka wasichana watatu waliokamatwa kwa tuhuma za kutaka kujiunga na Al-Shabaab wawekwe rumande kwa siku 20 zaidi. John Juma na mkusanyiko wa taarifa za kutoka kaunti ya Mombasa.
Ni miongoni tu mwa zaidi ya wauguzi 600 wanaopaswa kuuguza wagonjwa katika hospitali za umma katika kaunti ya Mombasa. Wanaendelea kugoma wakitaka baadhi ya marupurupu yao, wapandishwe vyeo na tetesi za kutozwa ada za NHIF na NSSF, lakini haziwasilishwi fika. Sasa katibu mkuu wa muungano wa wauguzi anataka serikali ya taifa kusimamia sekta hii kwa msingi wa kaunti ya Mombasa kushindwa.
This strike has been occasioned by the laxity of Mombasa County and incompetency of the Mombasa County to handle the health docket. As we speak today, we have the governor of Mombasa has said, and those news, the journalists who were there in the morning when he spoke earlier, he said he has handed over this health function back to the national government. We can be on the streets as long as we want until the national government handles this matter, because he's saying that the health workers have told him that they want to go back to the national government. And he has yielded to their demands, according to him, that the health sector should go back to the national government. As we are talking right now, I've already instructed my assistant in the office, the corporate relation officer, the chief industrial relation officer, to write a letter to the cabinet secretary and as urgently, so that the cabinet secretary can immediately take over the health function for Mombasa County, and then we are going to engage him immediately, even if it means I might fly to Nairobi today so that I can have a meeting with the CS Health.
They were saying they want to go back to the national government. That cannot be. Constitution says devolution is here to stay. So let's all agree devolution is here to stay and let's work. But ikiwa tuko hivi hivi, I think, please.
Wagonjwa wasioweza kugharamia matibabu katika hospitali za kibinafsi wamepatwa na dhiki sihaba, wengine wakisalia hospitalini bila wa kuwauguza. Idadi kubwa imesharuhusiwa kuondoka hospitalini, huku idara muhimu kama ya wajawazito na huduma za dharura zikifungwa. Serikali ya Gavana Joho inasema inaajiri wauguzi wapya kwa mpango wa locum ili kukabili hali.
The delay was on uniform allowance that is paid once a year. It was supposed to be paid end of December. We're going to pay it now, end of March.
May I add?
Yeah, you know.
And the issue of paying nurses on locum, this is a crisis. When people die, people find solutions. It's not even, it's even against maybe PFMA Act, but it's an emergency and this is an essential service. And it is our prerogative to ensure that our people are okay. So if some people are not willing to work, then we will divert funds to make sure that our people get essential services.
Tokea wiki jana na leo ni wiki ya pili, wauguzi waliopo nyuma yangu wanaendelea kugoma, ishara kwamba hakuna shughuli za uuguzi zinazoendelea katika hospitali za umma katika kaunti ya Mombasa, na ikizingatiwa kwamba ishara hakuna mapatano wala suluhu ya kudumu, wadau wakuu wanafikiria kuhusisha serikali ya taifa.
Tukielekea kotini, polisi wanataka wasichana watatu waliotuhumiwa kutaka kujiunga na makundi ya kigaidi wawekwe rumande kwa siku 20 zaidi ndipo wakamilishe uchunguzi dhidi yao. Uchunguzi wanaosema ni pana na unahitaji muda zaidi. Hata hivyo, wakili wa wasichana hao wamepinga ombi hilo akisema itakuwa dhuluma dhidi ya washukiwa ambao tayari wameshakaa rumande kwa zaidi ya siku 20 tangu walipokamatwa eneo la Elwak Mandera.
The investigations are wide and complex, and they haven't been able to conclude the investigations within the time that they had been given. They're therefore seeking for 20 more days to conclude their investigations.
This alleged affidavit filed this morning does not contain compelling reasons to justify this honorable court to further detain the respondents for 20 more days.
Wasichana hao, mmoja wao akiwa raia wa Tanzania, walikamatwa mwisho wa mwezi Machi eneo la Elwak. Polisi wanasema walipumbaza vyombo husika kuwa walikuwa wakienda masomo katika chuo kimoja kikuu Khartoum, ilhali walinuia kuingia Somalia kujiunga na kundi la kigaidi.
Extension of time cannot be granted unless the police satisfies the court that there are compelling reasons for the same to be granted, Your Honor.
Washukiwa Hadija Abubakar, Mariam Said na Umu Sadir watajua hatima ya kesi yao kesho wakati hakimu mkuu mkazi Irene Ruguru atakapotoa uamuzi wake. Bado katika suala la usalama, maafisa wa halmashauri ya utozaji ushuru KRA wamefanya msako katika afisi za shirika la kutetea haki za binadamu Haki Africa. Katika msako huo wamechukua baadhi ya faili na vyombo vya kuhifadhi taarifa katika tarakilishi. Hatua hii inajiri siku chache tu baada ya shirika hilo kuorodheshwa miongoni mwa makundi yanayodaiwa kufadhili ugaidi, hali iliyosababisha hazina zao kufungwa na serikali, madai ambayo wameyapinga.
Hawakutueleza kwa mapema, wamekuja tu leo hii, na sote tulikuwa katika zoezi la kuangalia shughuli za usajili wa mapolisi. Wamekuja kuchukua baadhi ya stakabadhi ambazo zinahusiana na ulipaji wa kodi, na kama shirika tunasema kwamba hatuna jambo lolote tunaloficha, na tumewakaribisha na tumeshirikiana nao na kuambia kwamba sisi kama shirika tuko tayari kwa kila jambo kushirikiana na wao, kwa sababu tunajua hakuna makosa tuliyofanya. Kwa hivyo tumewapatia stakabadhi hizo, lakini tumewaomba wafanye uchunguzi kwa haraka ili tuweze kupata zile stakabadhi ambazo ni pamoja na hard disk za kompyuta. Bila ya hizo kazi yetu hatuwezi kufanya.
Hatimaye shughuli ya kusajili makurutu wapya wa polisi mjini Mombasa imeendelea katika vituo mbalimbali. Vijana wengi wamejitokeza kujaribu bahati yao. Jumla ya makurutu 10,000 wanatarajiwa kusajiliwa kwenye shughuli hii inayoendelea kote nchini. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, tukitoka Mombasa tuelekee kwenye taarifa nyingine ambapo jamaa, familia na marafiki walifika katika kaunti ya Garissa kumzika mmoja wa wanajeshi wa Kenya aliyefariki huko Somalia. Hii ni baada ya wasimamizi wa kaunti hiyo kuandaa maombi ama ya maalum ili kuweza kuleta pamoja wakazi wa eneo hilo licha ya tofauti zao za kidini na vilevile kikabila. Maombi hayo maalum pia yaliandaliwa kwa watu 148 waliofariki katika shambulizi katika chuo kikuu cha Garissa.
Bega kwa bega walipiga mistari kumswalia swala ya mwisho mmoja wa wanajeshi wa Kenya aliyepoteza maisha yake baada ya mashambulizi Somalia. Bishar Mohamed Adoa akiwa mmoja waliofariki katika shambulizi hilo. Mwenda zake alizikwa Jumapili katika mazishi yaliyojawa na huzuni, akitajwa kuwa kijana shupavu aliyejitolea kuilinda nchi yake. Mazishi hayo yakihudhuriwa na wakaazi wa eneo hilo pamoja na jamaa na rafiki ili kumpa Bishar heshima za mwisho na kumwombea Mungu.
Ikionyesha
Na ikidhihirisha kwa uwazi kwamba hawa watu si watu ambao wana ati kwamba ati wana mambo ya kidini. Hawa watu hawana anything to do with religion.
Pia gavana wa Garissa Nadhif Jama, mwakilishi wa kina mama Shukran Gure na mbunge wa Lagdera Mohamed Shidie walihudhuria. Huku hayo yakijiri, viongozi kutoka eneo hilo wameiomba serikali ya Kenya kujiondoa katika vita vya Somalia, wakivitaja vita hivyo kuwa na athari kubwa kwa Wakenya. Wakizungumza katika hafla ya maombi baina ya wakazi wa dini zote,
Tunasema serikali ni lazima wachukue hatua wachukue. Kama si hivyo, sisi wananchi tunaumia sana ndani, tunasikia uchungu kabisa.
The Kenya government and clears the Al-Shabaab from that place completely and take over and put a puppet government. Or we surrender and we say we are unable to do anything, please leave us in peace. We have only those two options. But if you want to be there, the KDF are there and they're not doing any job.
waliandaa maandamano ya amani ili kuleta umoja baina ya jamii na kuondoa dhana potofu ya utengamano wa dini tofauti. Pia wanaiomba serikali kufungua chuo kikuu cha Garissa ili masomo yaendelee licha ya kuwa wangali wanaomboleza kifo cha watu 148 waliofariki kufuatia shambulizi katika chuo hicho. Saida Swaleh, KTN.
Naam, kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada, bali natamatisha taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh, kwa mengi zaidi ni hapo mwendo wa saa 1, na vilevile nakukumbusha kwamba hii leo tutakuwa na makala maalum kuhusiana na shambulizi lililotekelezwa katika chuo kikuu cha Garissa, makala ambayo ameandaliwa na Hussein Mohamed, na kusi usikae mbali na runinga yako. Mimi ni Ahmed Darwesh, basi nikutakia alasiri njema.